Mbali na kuzinadi taarifa hizo, vyombo vingi vya habari vilifanya mahojiano na msemaji wa jeshi la polisi jijini hapo ambaye alizieleza taarifa hizo kama ambavyo alielezwa na Kachero Juma Hiza.
Tukio hili ni la kushtua na la aina yake kuwahi kutokea jijini hapa. Ni tukio la kusikitisha pia. Binafsi ninaweza kuliita ni tukio la kigaidi kwa sababu si la kawaida. Watu 6 wamefariki katika tukio hili wakiwa maeneo mawili tofauti. Mpaka sasa watu wawili hao ndio wameweza kutambulika, ambao ni mfanyabiashara Saidi Kamaramo na mwingine ni mwanadada aitwaye Irene. Jeshi la polisi bado linaendelea na uchunguzi wa kubaini marehemu wengine ni kina nani na wanahusika vipi kwenye tukio hili, na tunaahidi kama jeshi la polisi kuhakikisha tunamnasa huyo gaidi wa ajabu ambaye amehusika na mauaji haya.
Baada ya Daudi na Bolito kumaliza kutenda tukio lile lililohusishwa na ugaidi, walielekea moja kwa moja mpaka Ibanda kwa malengo ya Bolito kumwacha Daudi kwenye mapango ya Kuchungu, kisha yeye kwenda kujificha mahali pengine kupisha tukio hilo walilokuwa wametenda. Wakati Daudi anataka kushuka garini baada ya kufika kwenye uwanja wa michezo wa Ibanda, Bolito alimuuliza juu ya mpango aliokuwa nao baada ya hapo.
Itabidi niondoke mjini.
Oya, lini mzee?
Sina muda wa kupoteza, najali muda kama ng'ombe. Yaani leo leo usiku inapaswa niondoke.
Sasa mdogo wangu unaondokaje?
Ah, mwanangu, mbona kama unauliza vumbi store na boti?
Unaenda kisiwani tena mzee?
Ndio.
Kisiwa gani hicho?
Chakazimbwe.
Sio Maisome tena?
Ah, hapana mwanangu. Maisome sipaamini tena kwa sasa.
Kwa nini mwanangu?
Kuna watu wanajua nilikuwepo huku awali.
Sasa huko Chakazimbwe una washikaji?
Ah, sasa unajua mimi ni baharia, nitaishi kibaharia tu. Mimi naamini wa kunipa hifadhi hatakosa.
Da, bila shaka hutapotea kama ilivyokuwa awali. Soli kikauka basi uibuke mjini babu, si unajua? Kama issue ni kama Lama alokuwa akiweka kiwingu tumeshamuondoa mzee.
Daudi alijenga tabasamu hafifu kisha akamwambia Bolito,
Usiwaze mwanangu Bolito, nitaibuka, tuombe uzima tu.
Wanaume hao wakapeana mikono na kugonganisha mabega wakikumbatiana.
Oh, asema nini Bolito? Oh, wewe ni mwanangu. Yaani mimi sikupingi. Yaani mimi na wewe, wewe na mimi. Oya, utaila, uchizi, undondocha, ugaigai. Oya, sikupingi mwanangu. One blood. My main main. Oya, tutasomana mwanangu, haina noma. Oya, poa mwanangu, fresh.
Au sio? Sheria mzee haipingwi hiyo.
Basi bwana, baada ya maneno yao na kuambia vijana hawa walitazamana na kuishia kutabasamu, kila mmoja akimwaga mwenzie kistaili hiyo. Kisha waliachiana baada ya kukumbatiana. Daudi akashuka garini. Wakati anapiga hatua, Bolito alimpigia honi kisha akamfanyia ishara kumpigia saluti. Daudi alitabasamu na kumjibu Bolito kwa ishara kama hiyo. Bolito akaliondoa gari na Daudi akaelekea moja kwa moja mpaka kwenye mapango ya Kuchungu akajichimbia huko. Akiwa mapangoni hapo ametulia kwenye utulivu mkuu, ndipo mawazo dhidi ya namna ambavyo dada yake Irene angezikwa ilimvagaa akilini mwake. Daudi alifahamu namna maiti zisizokuwa na watu walivyozikwa na mgambo wa jiji. Kwa hiyo Daudi alijenga picha ya mdogo wake kufukiwa pamoja na kina Saleh, Bonfire na wale marehemu wengine aliohesabu ni wapuuzi wa kupindukia. Daudi akajikuta akipigwa na mfadhaiko usio wa kawaida, kisha akauma meno kwa hasira na kumeza mate ya baridi iliyomjaa mdomoni kutokana na kufahamu ukweli kwamba hakuwa na jambo lolote la kufanya kuibadilisha hali hiyo. Basi bwana, majira ya saa 2 usiku ndipo Daudi alielekea mtaa Bukoba, nyumbani alipoishi Flora, ili akamchukue Harris na kutokomea nje ya jiji hilo. Kwa namna alivyokuwa amevaa baada ya kubadilisha mavazi yake ya Kimasai, Daudi alifahamu isingekuwa rahisi kutambulika. Kichwani alivaa kofia ya kapelo iliyoshusha mpaka karibu na macho.
Alivaa t-shirt na jeans huku chini akipigilia viatu vya buti, mavazi ambayo alinunua mjini walipokwenda na Bolito kununua mavazi yale ya Kimasai kwa ajili ya tukio la kumuua Saidi Kamaramo. Baada ya kufika nyumbani, alikuta mlango umefungwa. Daudi ikabidi agonge nyumba ya jirani kwa Mama Bilali na kuuliza juu ya mahali alipokuwa Flora. Akaambiwa amekwenda kanisani kwenye mkesha.
Nini? Kampeleka mwanangu huko? Ah! Nilikataa haya mambo haya.
Mama Bilali, mwanamke aliyemfahamu Daudi vilivyo pamoja na ndugu zake, alibaki akimshangaa. Daudi alitoa kita cha kufadhaika, kisha akamwambia Mama Bilali,
Nashukuru mama.
Mama Bilali alijibu kwa kupandisha na kushusha kichwa taratibu, huku akimtazama Daudi kwa macho ya udadisi. Na wakati Daudi anataka kugeuka ili aondoke, mwanamke huyo alimuita jina na kumuuliza.
Hivi hizi taarifa za kufariki dunia kwa Irene ni za kweli?
Daudi alionyesha mshangao wa wazi, akasimama sawa na kubaki akimtazama mwanamke huyo pasipo kujua amjibu nini.
Sijakuelewa. Unasema?
Vyombo vyote vya habari vimetangaza juu ya kuuawa kwa Irene na vimekunadi kwamba wewe ni gaidi wa ajabu unaitafutwa kwa udi na uvumba.
Daudi alikapua macho yake mara kadhaa akimtazama Mama Bilali bila kuzungumza lolote. Mdomo ulikuwa mzito kutoa neno. Na Mama Bilali akiwa ameganda anamtazama Daudi bila kutegemea. Alimuona kijana huyo akigeuka kwa kitendo cha haraka na kuanza kuondoka. Mama yule alibaki mdomo wazi wakati Daudi anaishiria kwenye pembe ya nyumba. Akapiga kona kadhaa kisha akaanza kuteremka mlima. Daudi aliushuka mlima utadhani haukuwa na mawe. Alikuwa ni kana kwamba anateleza kwenye barafu akiwa amevaa vifaa maalum vya kutelezea. Na kilichomfanya ashuke kwa kasi ni kioro cha taarifa zile alizopewa na Mama Bilali za kutafutwa kwake. Kwa mara ya kwanza hapo ndipo Daudi alijikuta akijuta uamuzi wake wa kumkabidhi Haris kwa Flora, na alikiona hicho ndicho kikwazo cha yeye kutoweka mjini. Asingeweza kuondoka pasipokuwa na mtoto huyo.
Hivi nilikuwa nawaza nini kumkabidhi mwanangu kwa huyu mwenda wazimu?
Alipofika mtaa wa Gengeni alidaka bodaboda na kumwelekeza mahali alipotaka kwenda. Yule mwongoza bodaboda wakiwa barabarani, kila mara alikuwa akimhimiza bodaboda huyo kuongeza kasi. Naye aliongeza bila hiana. Wakafika Nera, na jambo ambalo hawakulitegemea, walipopita kliniki kwenye pacha za barabara Nyerere na Uhuru, walikuta kuna kizuizi cha polisi na pikipiki yao ilipigwa mkono.
Ah, Mungu wangu.
Daudi alilipuka moyo na akahisi mwili mzima ukimweweseka. Mwisho wake aliuona umefika. Akatamani aruke kutoka kwenye bodaboda hiyo na kutimka. Lakini alikiona kitendo hicho kingezua taharuki na kumfanya ungiwe mkia na askari wale na watu wengine ambao walikuwa kwenye hekaheka zao za muda huo. Lakini pia alifahamu asingeweza kufika mbali bila kudakwa. Maana tofauti na kukimbilia ziwani, hakuna mahali popote ambapo angeweza kukimbilia katika eneo hilo akiwa na uhakika wa kuacha polisi. Daudi akajiadhari kuwa alipaswa kutulia. Moyoni alijiambia utulivu pekee ndio ungemsaidia kupita kwenye kikwazo hicho. Na akili yake kwa upande mwingine ilimwambia kuwa hakuna ambaye alikuwa anamfahamu vyema, ingawa alifahamu kuwa alikuwa na picha yake. Kwa hiyo bodaboda iliposimama kwenye kizuizi kile, Daudi alitulia tuli kama maji ya mtungini na kuambia na kusikilizia nini kitaendelea. Askari wawili wa jeshi la polisi walisogea mpaka kwenye bodaboda ile, mkononi walikuwa na picha. Hilo ni swala lililomaliza nguvu zaidi Daudi, ingawa alilitegemea. Mwili ukampoa na mapigo yake ya moyo yakaanza kumwenda kasi. Akakumbuka maneno ya yule mama Bilali.
Wamekunadi kuwa wewe ni gaidi wa ajabu.
Daudi aliona wazi kweli alikuwa akisakwa kwa udi na uvumba. Ingawa hakuwa na utamaduni wa kusali, ila siku hiyo na muda huu aliuona muhimu kufanya hivyo.